Natangaza kufunguliwa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la kuzimu ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moto moto.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nimshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametutendea katika siku ya leo nikiwa ndani ya ibada hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeamka asubuhi nikiwa nina safari ya kuja hapa. Ndani ya nyumba yangu tumelala tukiwa watu watatu.
Amen.
Kuwa ni mimi pamoja
Amen.
na binti mgeni, mtoto wa dada yangu amekuja kutoka Karagwe, lakini pia kuna katoto kalikuja, katoto ka wifi yake kuja kumsalimia na kenye kamelala nyumbani pale.
Ndio. Ndio.
Mimi nimeamka asubuhi nikajiandaa kwa ajili ya kuja kuibadani, nikawaacha hapo nyumbani. Nikamhimiza yule binti nikamwambia uende kanisani, akasema sawa.
Amen.
Lakini hakwenda kanisani, wameendelea kuongea na yule mtoto. Baadaye akaamua kumsindikiza, akafunga nyumba vizuri, akaondoka. Ile ametoka, adui akaleta mtu akabomoa mlango wa nyuma wa nyumba.
Yeah, yes.
Amemaliza kubomoa, akasomba vitu vyote vya chumbani kwangu
Leo hii
leo hii akaweka kwenye chumba cha watoto, akaweka karibu na kitanda cha watoto.
Yaani huyu adui anasomba kutoka sebuleni anapeleka kwenye chumba cha watoto.
Vitu ametoa chumbani kwangu mimi, akaingiza kwenye chumba cha watoto, akakusanya vile vitu vyote, nguo, mabegi yote, akamwaga kila kitu chini, akaweka karibu na kitanda, akashusha na neti, akaleta jiko la gesi ambalo ni yale majiko madogo ya gesi.
Okay. Amen.
Sasa akalifungua ile gesi, lakini Mungu alivyo ajabu akashindwa awasheje kwa sababu ni la kuwasha na kiberiti.
Yes.
Mungu akamfunika ufahamu, akashindwa kuwasha lile gesi, akaiachia ikiwa inatoa ule mvuke wa gesi. Pamoja na wasiwasi aliyokuwa nao, nahisi labda alisikia watu wanapita, kwa sababu kwangu ni njiani, sielewi. Akaondoka. Vile vitu vyote vimemwagwa mle ndani, kila kitu, lakini ukiangalia makusudi ni kwamba alikuwa anataka achome nyumba.
Kulipiza kisasi.
Sasa ndugu zangu, ni kwamba tusitegemee fahamu zetu, tumtegemee Mungu.
Yes.
Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Mungu amenifichia aibu. Mungu ametenda matendo makuu. Ningeweza kukaa wapi mimi kama makazi yangu yangechomwa moto?
Unajua asubuhi wakati huyu mama amekuja naongea naye, Roho wa Mungu akaniambia nenda ukamwambia yule mama kuanzia leo nimemwamrisha aabudu katika madhabahu hii maisha yake yote. Sasa nikashindwa, huyu mama, hili ni jambo la ajabu. Huyu mama anakuja katika maombi. Hii ni sauti gani inaongea na mimi? Ina maana mama, ilikuwa ni kusudi la Mungu. Amen. Hallelujah.
Malaika walioko mahali hapa wameenda kupigana vita. Haleluya. Wameenda kupigana vita, na vita hii ilianza tangu usiku. Walishindwa tangu usiku. Walishindwa tangu usiku. Haleluya. Sasa ukitafasiri hii sauti, unatakiwa ukae katika mikono ya Bwana maisha yako yote na umtegemee Bwana. Mtenda miujiza. Haleluya. Anayefungua njia pasipo na njia. Wamekusanya, akasema leo namkomesha, nawasha moto, anakuharibu, anaharibu na nyumba. Nakwambia asingetoka ndani angewasha hiyo gesi. Haleluya. Asingetoka ndani. Pokea mguso wa Roho Mtakatifu maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe juu yake. Chapia.